Mtu ukisema kwamba mimi sijawahi au sihitaji hayo mambo, mtu anakuona we wa wapi?
Mm. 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 Shamba.
Umetoka kijiji gani?
Mm.
Ehe, lakini hivyo vitu vimeshakatazwa.
Mm. Mm.
Tunaambiwa vitabu vya dini vimekuja kama ndo katiba yetu, mwongozo wa maisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi sasa kuna vipengele vyetu tushavitoa kwamba hivi bwana sagodi, tutaongea.
Mhm. Mm. Mm. Mtonge.
Ehe. Kwa hiyo sasa zinaa watu wanaikiona kama ni kitu cha kawaida, kwa sababu tayari jamii pia inaona ni kitu cha kawaida, kwa sababu zamani binti ambaye ni bikra alikuwa anaheshimiwa sana, yaani kwamba kama ni sehemu labda wakienda watu kutoa mahari wakasema huyu binti yetu ni mwali, yani heshima kwanza, yani atafanyiwa kitu kikubwa sana pale kijijini, yani kuna heshima fulani vile anapewa yule binti.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Ila kwa sasa imeshakuwa yani ni kawaida kwamba mtu anaona bwana, hata kama nikijitunza nisipojitunza nitafanyiwa kitchen party, nitafanyiwa send off, harusi itakuwa kubwa.
Mm. Ni hivyo hivyo. Mm. Mm. Mm.
Sasa shida yani, acha tu nianze zangu hizi raha kuzionja mapema, shida kuna nini?
Na inatakiwa ifanyike nini sasa kwa jamii yetu ili angalau watu hasa mabinti na watoto wa kiume wawe tena na ile aibu na ule uoga?
Inawezekana kabisa, japo utandawazi umekuwa ni mkubwa sana, ila kitu cha kwanza wanasema ukishakuwa na hofu ya Mungu, hofu ya Mungu ndo kitu kikubwa sana ambacho kinakusaidia mtu usifanye lile baya lolote ambalo unaona hili nikifanya hapa litaniletea shida.
Eh, eh. Mm. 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 Mhm. Okay.
Yes. Kwa hiyo ukishakuwa na hofu ya Mungu unasema sasa hivi naenda kukutana na kijana wangu Sinza.
Mm. Mm.
Halafu saa 10 kwa mfano kwa Waislamu wana swala 5.
Mm. Mm.
Unaenda kukutana na kijana Sinza.
Mm.
Halafu saa 10 unatakiwa ufanye ibada.
Mm.
Hasa ukishatoka kufanya kile kitendo unaanza kujifikiria nitaendaje kumfesi Mungu wangu nikiwa katika hali hii.
Mm. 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 Hali yeah.
Kwa hiyo ile hofu ya Mungu ya kusema kwamba nikishafanya hiki kitu nitashindwa kwenda kufanya ibada.
Mm. Mm.
Japo wanasema Mungu anapenda yule mtu ambaye anajirudisha kwake, hata kama umekosea na kukosea, rudi kwake.
Mm. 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 Mm.
Lakini sisi kama binadamu, mtu ukishafanya kosa unajitenga mwenyewe, yani unajirudisha mwenyewe hata bila mtu yoyote yani kukwambia sogea.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Wewe mwenyewe kabisa unasema mimi sitakiwi tena kukaa katika hiyo sehemu.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na hofu ya Mungu.
Mm.
Tuendelee kusoma vitabu vya dini, hivyo pia
Mm.
kuwaelimisha kama ni wadogo zetu, kama ni watoto wetu, kwamba mapenzi yapo, mapenzi ni mazuri, mapenzi ni matamu ukifika wakati sahihi na ukimpata mtu anayempenda.
Mm. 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 Mhm.
Sasa hivi kumekuwa na kesi nyingi sana za watu kujiua.
Mm. Mm.
Kumekuwa sasa hivi na kesi nyingi sana za mabinti kuwa na depression kwa sababu ya unakuta binti ameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na kijana.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Kuna kama story moja nilisoma, binti anasema, binti alikuwa bikra.
Yeah.
Anasema yani kijana nimetoka tu kufanya naye hicho kitendo, kesho yake asubuhi hanipokelei tena simu zangu.
Mm. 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 Mhm.
Wewe unadhani binti kama huyo psychologically atakuwa amekuwa affected kiasi gani?
Mm. Yaani ametoka tu
Yani jamaa kashavunja,
kukutana naye, alikuwa bikra. Yeah.
Alafu asubuhi anakuja kumtafuta baada ya kuachana sasa, anakuja kumtafuta jamaa hajibu meseji, hajibu call, yani Akawa harespond tena.
Mm. Jamaa. Mm. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo binti akasema da, yani akawa anajilaumu sana, kwa nini nimefanya hichi kitendo, si bora ningejitunza, ningekuja kufanya hiki kitu wakati nipo kwenye ndoa, haya maumivu yasingenipata.
Mm. Mm.
Na unakuta watu wengine wanajihusisha tena, unakuta watu wanaingia labda katika kujiuza tunasema, kwa sababu unakuta wakati anaingia katika hayo mahusiano, huyo mtu wake wa kwanza hakumuonyesha ule upendo ambao anatakiwa binti kuonyeshwa.
Mm. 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 Mhm.
Hakuonyeshwa yale mapenzi kwamba sawa, hiki ni kitu cha thamani na asante kwa kunipa mimi nafasi ya kuweza kuwa mtu wa kwanza kwako.
Mm. Mhm. Yeah.
Vijana wengi sasa hivi wamekuwa yani wanachukulia hicho kitu ni kitu rahisi sana.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mabinti wengi wanakuwa affected psychologically kutokana na yule mtu wa kwanza aliyemharibia usichana wake.
Mm.
Ila kungekuwa na vijana wazuri ambao wanajali hisia za watu, ingekuwa inasaidia sana mabinti wengi kuepukana na depression.
Ina maana wanawake wengi wanaumia sana na wanaofanya kuumia ni wanaume ambao walikutana kwa mara ya kwanza.
Ndiyo, hakika.
Kuna siku, kuna sehemu nilikutana na post imesema unamwongeleaje mwanamume ambaye alikutoa bikra? 70% ya wanawake walisema akafie mbali.
Hakika.
Why?
Kwa sababu vijana wa sasa hivi tuseme ni hawajui thamani, hawajui thamani ya binti, hawajui upendo.
Mm. Mm.
Sasa hivi unajua familia nyingi vijana unakuta mtu katoka katika familia ambayo amelelewa aidha na mama tu au na baba tu, au unakuta amelelewa katika familia ambayo nyumbani kwao siku hiyo kusipokuwa na mfarakano, kusipokuwa na matusi katika hiyo nyumba, mtu anaona mbona leo kama kuna sherehe, kuna nini?
Mm. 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 Mm.
Baba anaumwa. Yaani hivyo. Kwa hiyo unakuta vijana wanakuwa tayari wameshaathirika na hiyo swala. Kwa hiyo akija kukutana na binti, kijana hajui mapenzi kwa sababu babake hajawahi kumuonyesha mamake hayo mapenzi, au kakake au mjomba wake hajawahi kuona katika jamii yake jinsi gani mwanamke anakuwa treated au anaishi.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo unakuta tunaendeleza yani yale maumivu ambayo watu walikuwa nayo nyuma, tunaendeleza vizazi ambavyo ni vya visasi, tunaendeleza vizazi ambavyo ni vya maumivu.
Mm. Mm. Mm.
Vijana hawajui kabisa kukea. Yaani mtu akisikia fulani anakea, anasema ah, huyo jamaa ana tabia wanaita za ashakum soma tusi, tabia za kimama, kwamba jamaa fulani kama
Mm. Mm.